Bana, Young Africans wamepoteza mchezo dhidi ya FC Augsburg kutoka pale Ujerumani. Niko na shabiki wa Young Africans hapa. Bwana, nikupe pole kwanza.
Pole ya nini kaka?
Ah, bwana umepoteza.
Kwenye 1 2, kwenye 1 na 2, one test machine. Yani kwenye 1 na 2, one test machine unaambia bunduki zile tunazidi kuzipapasa papasa, tunatiatia mafuta. Na hizi lile pira niloliangusha kule kwa Madiba kule, kuna timu zijiandae kisaikolojia kaka.
Ah, bwana, kwa kipigo kile mzee wa Utopolo.
Kwa 2-1. Timu ambayo inashiriki Bundesliga, timu ambayo imemaliza nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya kwao moja tu, ambao unaona ni jinsi gani kwamba kwanza ile ligi ya kwao wanasema ni ligi ambao kwenye ubora wa ukanda huu wa Afrika inakamata nafasi ya tatu. Sasa nimekwenda kucheza na timu ambayo unaona kabisa ninapocheza wale mabwana mpaka mimi mwenyewe nikawa najiuliza hawa jamani kina Aaron Messi au la, yani unaona kabisa kina Messi watupu, lakini vijana walikuwa wanacheza mpira kwamba kama tunacheza na nani na Dodoma Jiji tu. Naona kabisa kipindi cha kwanza, hebu angalia kwanza, ukijua kabisa Pila Gamondi, Pila anaandaa kikosi cha maangamizi, kikosi cha nyuklia. Angalia kipindi cha kwanza walicheza wachezaji wale wale yani ilikuwa tofauti mchezaji huyu Clatous Chota Chama. Kipindi cha pili sasa unaona kina Ndambwile, akina Baleke, kwanza Baleke simtaja, kuna watu watakimbiza timu huko. Unaona kina Ndambwile, akina yule beki lile katili lile anaitwa nani yule Boka, unaona kina Dube Dube wameingia pale. Unaona jinsi gani wale mabwana kipindi cha pili kiukweli tumewashambulia, tumewapelekea moto. Wao wenyewe huko wanasema tumewapelekea moto kipindi cha pili.
Mmewapelekea?
Nimekwambia Pila Gamondi kama angeanzisha kikosi kile cha pili kile, kama angeanzisha dakika ya kwanza pap, bwana alikuwa anakufa goli 5 kama za watoto wa Mudi. Baba nimempelekea moto mpaka aliomba po pale. Yaani kwanza kama sisi Yanga, yani tunagonga vifua tu, hata watoto wa Mudi tulikuwa hapo kwenye mabanda kule. Yaani wakawa wanajiuliza hivi tarehe 8 hawa Yanga watakuja kutulamba ngapi? Sasa tunawauliza watoto wa Mudi. Wao wanajiita sasa hivi wana under 20. Waambieni sasa wale wazee wanasema kwamba sisi tuna wazee, waambieni wazee ndo wale pale 2-1. Sasa hiyo 2-1 hiyo Bareki tunaona kashaanza kupeleka salamu. Sasa tarehe 8 sio wao sasa hivi kule wa Misri wanazurura tu, hawataki kucheza hata mechi ya kirafiki, maana tangia wameenda kule hawajacheza hata mechi ya kirafiki hata moja ambao wakaichukua hata timu ya mtaani. Lakini sisi unajua ile maoga yale. Sasa sisi hatuna uoga, sisi tunakwenda kutengeneza kikosi, na ndio maana tukachukua zile timu ambao unaona kabisa zina ubora barani Afrika. Timu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani sisi wala la kitoto kaka. Mtoto angekuwa mtoto Mudi angekufa hata 6 pale.
Wamesema wanafurahia hiki kipigo na wasubiri sasa tarehe 8, wasema kwa mchezo ule yani hamtawaweza.
Ewa. Watoto wa Mudi waga anawachukulia kama chiza roho na jalala jipya. Na ndio maana waga anasema mtoto wa Mudi kwenye timu yake hanaga furaha. Furaha yake kuona Yanga kama wale akina Mangoma anatokea na upuuzi wao wakiwa wamekunywa mkangafu na Wanzuki. Watoto wa Mudi wanafurahia kama hivi, unaona 2-1, lakini unajiuliza 2-1 kwanza tulikuwa tunagombea. Ndio maana wakati naanza nimesema one test kwenye 1 na 2. Tunakoki mitambo one test kwenye 1 na 2 kwamba tuna zile silaha tunazipaka mafuta zile. Sasa waambieni sisi kule South Africa hatujamaliza siku, yani leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu kuna mechi nyingine kwa tunakipiga pale mechi ya kirafiki. Tarehe 24 linawekwa kombe pale la Toyota Cup. Sasa kwenye Toyota Cup kwa sababu leo same test one test. Kikosi cha kwanza ndio maana nimekwambia alianza nani Chama. Kipindi cha pili ndo kaanza kuwachanganya vijana. Sasa juma mechi itakayofuata unaweza ukashangaa kaingiza full mkuu au akachanganya hivyo hivyo. Lakini mnamo tarehe 28 kwenye mechi ya finali tunapeleka full squad kwa sababu tayari Pila Gamondi ashajua kwamba unajua wanasema ikinyesha mvua ndo utajua nyumba inavuja wapi. Sasa hapa tushajua nyumba imevuja wapi. Sasa Pila Gamondi, Pila Argentina anakwenda kurekebisha yale makosa, yani makosa madogo madogo, hata ili goli 2-1 hizi unaona ni makosa madogo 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 anaenda kuyarekebisha kaka. Ndio maana nasema tuongee na watoto wa Mudi.
Wanasema tarehe 8 ni kazi na umri.
Wanasema
Wanakwenda kuwapima umri sasa na kazi.
unaona watoto wa Mudi au wanasema
Wanasema sasa wao kazi, nyinyi umri, wanaenda kupima wachezaji wa umri.
sasa unavyosema kwamba sisi wanasema umri na kazi. Sasa kazi yenyewe ndo tumeanza kuionyesha, tumejipima na timu ambao naweza nikasema ni nguli kwa ukanda ule wa Ujerumani. Timu ambayo inashiriki Bundesliga imekamata nafasi ya 11, ina pointi 34. Kaka, hiyo timu sio ya kitoto. Alafu hiyo timu hiyo kwenye ligi ya kwao ubora wao ipo nafasi ya tatu. Kwa hiyo wale wazee wale ambao wanasema sisi tumesajili wazee, waambieni wazee kwa wametoka 2-1, lakini timu waliocheza nayo baba kama tulikuwa tunacheza na kila Lion Messi. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi, waambieni walete hiyo tarehe 8 vile vya under 20 vile. Alafu sasa tutaona sasa kwani tarehe 8.
Kuna yule striker mrefu yule, yani goli ikipigwa, goli ikipigwa tu pale anafanya tu, hana haja ya kuruka.
Sasa ndugu yangu unavyosema striker mrefu, basi waite hata mechi hata moja kule Misri tuwaone kwamba hilo Striker ambao lipo kama ngongoti lilopitiliza mpaka mstimu wa umeme, lipoje lipoje, na urefu nao ukipitiliza sana inakuwa ni shoti. Sasa waambieni waite hata mechi ya kirafiki basi angalau tuwaone huo ngongoti wao na huo under 20 wao. Wanajiita wanasema wamesajili under 20, lakini kwenye mechi za kirafiki hiyo ndo sasa na yule bwana Mwakatobe anakuambia unapenda kuongea tu kuoga. Sasa watoto wa Mudi waambieni waite hata mechi ya kirafiki basi tuwaone. Lakini sasa tunaona bwana, kati ya mimi na yeye alianza kwenda nje za nje nani? Mtoto la Mudi limeanza kwenda muda lipo na, karibu siku ya ngapi? Siku ya 7 ya 8 lipo nani Misri kule. Lakini hatuliona hata mechi ya kujipima ubavu, tukione kikosi chao cha sagula sagula tuwaoni. Lakini mimi cha mabilioni yatoke wapi?
Kikosi cha mabilioni kile.
Wachezaji wenyewe unaona kila siku wanashate. Juzi tumeona wanapeleka na mahakamani TFF hapo.
Wakina Steven Mukwala, Joshua Mtale
Nimekwambia hivi, Mkwala huo Mkwala anaenda kumpiga Mtale utasema Kitale bure mwigizaji kaka. Nimekwambia hivi, mtu ambaye hana hofu anayalika timu hata ya mtaani aenda akafanye mechi ya kirafiki, tuone ubora wao na ubovu wao. Ndio maana nimekwambia nyumba ilionekane bora ili nitakuwa wewe kwanza, mvua iezeke, mvua inyeshe, sasa utajua wapi panavuja. Watoto wa muda hiyo nyumba ambao wameenda kutest. Sasa sisi tuseme hivi kwamba sisi tumewezeka nyumba, sasa leo mvua imenyesha, tayari tumeona tone la kwanza, tone la pili, unaona bana? Yaani tone la kwanza, tone la pili. Kwa hiyo tumeona yale matone yanadondoka sehemu gani, kwa hiyo ni kazi ni rahisi kwenda kurekebisha. Sasa toto la Mudi limeenda kuzurura kule kwenye nchi za watu, alijacheza hata mechi za kirafiki, tunaona wao kwa wao tu wanakula jimu, sio wanataka kuwa mabouncer wala hata ieleweke, wanakula mijimu tu, sio wanataka kuwa mabouncer. Sasa mimi nimesha test. Mimi nimeenda lini kweli? Mimi si nimeondoka juzi. Nimeondoka juzi, nimeshinda jana, leo one test kwenye 1 na 2 watu wamekula, wametest mitambo, wanapaka silaha mafuta pale. Tumeona kabisa panavuja hapa, panavuja, panavuja hapa, Pila Gamondi usiku wa leo anarekebisha, anarekebisha. Sasa siku Jumatano nakuomba tena uje tena, tunaenda kutest tena mitambo.
na TS Galaxy.
Ya wa Galaxy tunaenda TX, utakuja kunifanya maneno.
TS Galaxy.
Bana, unasikia bana? Kwa tumetest mitambo tumeona imewaka. Tena mimi kwa sababu nilikuwa kwenye ubanda, nimeona kabisa mitambo imewaka mpaka imelipuka. Na ndio maana nimekwambia ewe njiwa, ewe peleka salamu. Nimekwambia hivi, sisi kule hii mechi kwenye 1 na 2 tumetest mitambo, tumeona kabisa timu hii tunakwenda kugombea ligi kuu tena, timu hii tunakwenda tena kwenye klabu bingwa, tunaenda kufika mbali, kwa sababu nimeona kuna vitu fulani fulani hivi nimeviona amazing sana. Na ndio maana Chama yupo kwenye ubora.
Chama vipi chama?
Ndio maana nimekwambia hivi, umesema hajamaliza dakika 90.
Hajamaliza dakika 90 bwana.
Ndio maana nimekwambia mechi ya leo ilikuwa ni ya kutest mitambo. Sasa kama ni mechi ya kutest mitambo, kwa kocha alikuwa anamchukua huyu, anamchukua yule, anamchukua huyu. Na ndio maana hata kikosi kile cha kilichomaliza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wote wengine hawakumaliza muda, unaona bana. Kwa sababu pale ilikuwa wanabadilishana kwamba kocha anaangalia huyu nikimwanzisha na huyu nikimtoa na huyu akianza na huyu akiingia kipindi cha pili, yupi ambayo nitapata kikosi bora cha kwenda kupambania ligi kuu pamoja na klabu bingwa. Ndio maana nimekwambia sisi ile ilikuwa kwenye 1 na 2, one test. Mtoto Amudi ana test wapi mitambo? Ili upate kikosi bora itakuwa uchukue michuano nani ligi timu kama zile kubwa kubwa, ndio utaona kabisa kwamba mimi nina kikosi bora cha 2024 25. Na ndio maana nimekwambia sisi kule tuna mechi tatu. Alafu sasa uzuri sisi kwamba hatuogopi timu, kwamba hii ni timu kubwa, kwa sababu hii ni one test. Labda tukifungwa utapata aibu. Sisi tunasema hata tukifungwa kwamba tayari tushapata majawabu kwamba sisi tumetelezea wapi, twende tukarekebishe. Ndio maana nimekwambia sisi tumetest mitambo yetu leo, one test kwenye 1 na 2, tumeona kabisa tumetelezea pale, tumetelezea pale, lakini mechi itakayofuata tunakwenda kumnyoa huyo TX Galaxy. Baada ya hapo sasa tarehe 28 sasa Pila Gamondi anakwenda kupeleka kikosi kwamba hapa nishapata kwenye 1 na 2, kwenye 1 na 2, hiki ndio kikosi cha 2024 25. Sisi hatuogopi Kaizer Chiefs.
Kwenye mechi na Kaizer Chiefs.
Alafu sasa Kaizer Chiefs wanakwenda kushindana kati ya Pila Nabi na Pila Gamondi. Sasa Gamondi sasa ana upaa, Gamondi ana Gamondi nani Nabi ana upaa, Gamondi ana upaa, unaona bana. Sasa wanakwenda kushinda kupambanishwa wa watu kwamba hao wote kwanza Nabi alitoka Yanga mpaka anaondoka, lakini mechi aloshinda goli nyingi ilikuwa ni Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, anatangaza ubingwa Chamanzi. Tumepiga magoli mengi na tumeruhusu magoli mengi. Ilikuwa 4-2, piga nikupige ile. Lakini ujio wa Gamondi tangia amekuja mechi nyingi sana Watoto wa Mudi hata kwenye kundi la kupigwa goli 5 na wenyewe wamo. Kwa hiyo sasa unaona jinsi gani kwamba sisi kwanza hatuna uoga. Mtoto wa Mudi anaogopa kuchukua timu aweze kujua kikosi kipi cha ligi kuu, kipi kikosi cha klabu bingwa, au kiujumla kwamba kikosi cha kwenda kugombea makombe yote ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa. Mtoto wa Mudi muoga. Na ndio maana nakwambia tuache watoto wa Mudi wapige huo ubaya ubwela, tutakwenda kuwauliza tarehe 8. Kwani sisi tunaomba mama?
Umesema nini? Umesema nini?
Ndio maana nimekwambia hawa watoto wa Mudi hawa watoto wa Mudi hawa sio wanacheka sasa hivi, sisi tumefungwa 2-1. Sasa mnamo sisi tukirudi South Africa kule tukishafanya sherehe yetu, alafu na wakifanya sherehe yetu tarehe 8 tunakwenda kuwauliza huo ubaya nini ubaya ubwela ni maana gani? Ni Kihehe, Kisukuma, Kizalamo? Ndio tunakwenda kumuuliza yule ame msemaji wao, huo ubaya ubwela una maana gani? Hiyo tarehe 8 hiyo. Watoto ndio maana watoto wa Mudi hawana furaha, furaha yao kuona kama hivi akina nani wale ndio wanatoka mitandaoni, walevi wale, alafu watoto wa Mudi furaha yao kuona Yanga kama hivi 2-1, lakini unajiuliza 2-1 Yanga alikuwa kwenye one test, kwenye 1 na 2 ama mechi ya mashindano?
Wewe umefurahishwa?
Na mimi kwenye nini?
Matokeo ya leo.
Yani mimi unavyoniona mimi kwa jinsi nilivyokuwepo bandani nimeona kabisa pira lilopigwa leo, pira la baba mkanye mwanao kaka. Na ndio maana wakati natoka kule unaona mimi nimekuja kinyonge hapa. Hata watoto wa Mudi wenyewe tulikuwepo nao kwenye mabanda kule. Watoto wa Mudi wengine wakumaliza hata dakika 90 kule. Baada ya kuona wale nani wale timu kutoka Ujerumani Hansberg, waona tunawapelekea moto. Unaambia mtoto wa Mudi walikuwepo mle anasikitika kama la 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 la, huu moto utakwenda watakuja kutupelekea sisi wale wachezaji wenyewe under 20 wale. Yanga ni hatari kaka. Mimi
Bwana, nataka tuzungumzie lile goli la Baleke. Vipi Baleke?
baba baba ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi.
Baleke amerejea
Unajua watoto wa Mudi, yani mtu akikwambia una akili kama watoto wa Mudi, haki ya Mungu pigana naye kaka. Unaona hizi group sisi. Yaani ukimwona mtu amekuita una akili kama watoto wa Mudi, baba kukutana naye huyo. Sasa kipindi kile wanamwacha kwenye dirisha dogo Jane Baleke, wanasema kwamba wanasema umri umeenda. Sasa alafu mtu unayekwenda kumwacha kwenye timu yenu ni yeye anasema, wanasema ni top scorer, ndo alikuwa ana magoli mengi, yani ndo alikuwa kama kinara kama unavyoona kwetu alikuwa Aziz Ki. Hata kule kwao ndo alikuwa Baleke top scorer. Mwisho wa siku sasa wamemwacha, ameenda kumchukua funga funga yule. Sasa huyu Baleke ambaye ulimwacha, na ndio maana siku zote nakwambia ukitaka umjue mume mwenzio ni nani, mwache mkeo uone. Kwa hiyo wale wamemwacha tumemchukua sisi. Sasa watoto wa Mudi walikuwa wanasema Baleke aweze kwenda South Africa. Baleke hujamuona kule na hajawanyosha kule. Sasa ndio maana nimekwambia lile goli lile lina maana kubwa kweli kweli. Lile la Baleke lile lina maana kubwa. Ndio maana nimekwambia wakati nimekwambia Baleke ametupia goli, yani mpaka nimeema nikwambia ewe nchiwa, ewe nchiwa peleka salamu. Lile goli lile kuna salamu, kuna mtu kapelekewa huko. Ndio maana nimekwambia yule ile goli la Baleke pale kuna mtu kapelekewa salamu pale, ni ujumbe mzito sana ule. Kaka, nimekwambia kwenye kuelekea tarehe 8 hiyo kuna mtu maji ataitauma kaka.
kuelekea tarehe 8.
Nimekwambia kwenye hiyo tarehe 8 hiyo tunakwenda kumuuliza mtoto Mudi ni kwa nini jogoo huvaa pesa. Yaani kwanza kuna maswali kama matatu tunakwenda kumuuliza. Tunakwenda kumuuliza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Tunakwenda kumuuliza tarehe 8 ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Maana wewe tafuta jogoo yoyote.